La kwanza ukiniuliza Tanzania tunajilisha, nitakwambia ndio. Tunajilisha 100% kwenye vyakula vya msingi
Okay.
ambavyo sehemu kubwa ya population yetu inahitaji.
Mm.
Na je, kuna mazao mengine hatujitoshelezi? Nitakujibu ndio.
Mhm.
Hatujitoshelezi kwenye mazao makubwa matatu au aina tatu ya vyakula ambavyo Watanzania wanakula. Hatujitoshelezi 100% kwenye mafuta ya kula.
Okay.
Hatujajitosheleza 100% kwenye ngano.
Mhm.
Kama tusingekumbana na tatizo la El Nino mwaka huu, kwa mara ya kwanza Tanzania ndiyo tungejitosheleza kwenye sukari kabisa.
Haiwezekani. Okay.
Umenielewa? Sasa dira ya taifa letu
Kwenye mafuta na ngano tuko kwenye tunaweza kwa asilimia ngapi?
tuna mafuta tuna almost 50% tunaweza kujitosheleza. Sisi tunazalisha zaidi mafuta ya aina ya alizeti. Palm bado ndogo.
Mm.
Unajua kote duniani palm haiwezi kulimwa kwenye useni una eka moja Masudi mchikichi mawese.
Palm tunasema ni mafuta ya ndio mawese. Yes.
Yeah. Kwa hiyo hatujawa bado na mashamba makubwa ya plantation, kwa sababu kote duniani ambako wamefanikiwa kwenye mchikichi ni kwenda kwenye plantations.
Mm.
Na sasa hivi ndio tunafanya jitihada za kupromote swala la kwenda kwenye kilimo large scale farming. Ndio maana unasikia mara nyingi tunaongelea block farm, block farm, block farm.
Mm.
Tunataka kwenda huko. Tumeanza kufanya vizuri kwenye alizeti. Sisi kama nchi tunahitaji wastani wa mafuta ya kula kama tani 600,000 kimbilia 700,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo uzalishaji wetu wa mafuta ni kama 50% ya hicho. Kingine chote tuna import kutoka nje. Na zao kubwa linaloongoza kwenye eneo la mafuta kutuzalishia mafuta mengi ni alizeti.
Alizeti.
Sisi mwaka 2021-22 wastani wetu wa uzalishaji wa mbegu za alizeti kwa ajili ya kutupatia mafuta tulikuwa tunazalisha tani 450,000 kiwango cha namna hiyo.
Mm.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka jana tumefika 1.1 million, tani 1,100,000. Na lengo letu ni kufika tani milioni 3.
Ambapo hapo tunaweza kukava.
Ratio yetu tani moja ya alizeti mbegu, kwa maana ya alizeti grain, yani ile ya kupelekwa kiwandani kusagwa, inatupa wastani wa lita 330.
Mm.
Kilo 1000 ya mbegu tukiisaga, wenyewe wataalamu wanaita outturn ratio ni 33%, ni oil content.
Mm. Mhm.
Tunazo varieties zinafika mpaka 40% tunapata mafuta. Kwa hiyo tunataka tufike tani milioni 3 ya mbegu ambayo itatupa lita milioni 1 ya mafuta. Tukipata lita milioni 1 ya mafuta na tukasema hatuagizi aina yoyote ya mafuta, tutakuwa na mafuta ya kutosheleza na ziada.
Mm. Mm.
Lakini game plan yetu kama serikali kwenye soko la dunia, mafuta ya alizeti ni premium. Ni mafuta ambayo yana soko, yana thamani kubwa kuliko mafuta ya mchikichi.
Yanatafutwa hasa. Mm.
Sasa ukienda kuangalia sasa hivi monthly economic review bulletin ile ya BOT inayotolewa, kaangalia hata ya February, utaanza kuona tumeanza kuexport mafuta ya alizeti. Sasa sisi nia yetu kama serikali ni kwamba tuzalishe mafuta ya alizeti ya kutosha, lakini tuyaruhusu yatoke nje.
Baada ya kujitosheleza.
Hata tusipojitosheleza. Kwa sababu hii ni biashara.
Okay.
Kwa sababu dhana tunayotaka kujenga sisi kama nchi, kilimo ni biashara.
Mm. Mhm.
Kilimo ni nini? Ni biashara.
Biashara.
Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, jambo la kwanza alilolitaka tubadilishe vision ya Wizara ya Kilimo, dira. Ndio dira yetu tumeibadilisha, tukaja na dira inayosema feed ourselves, feed others commercially. Tujilishe wenyewe, tuwalishe na wengine kibiashara.
Mm. Kibiashara. Mheshimiwa, alizeti ikoje kijiografia?
Okay. Kuna mikoa ambayo inazalisha alizeti vizuri, Manyara, Dodoma hii tulioko, Singida inazalisha alizeti, Tabora wanazalisha alizeti, Simiyu wanazalisha alizeti,
Ni wapi na wapi na wapi? Mhm. Mm.
Hata ukienda Southern Highland, mikoa hii ya Mbeya, Iringa, wapi inazalisha.
Iringa.
Sehemu kubwa ya nchi yetu inaweza kuzalisha alizeti. Lakini mama wa uzalishaji wa alizeti Tanzania ni mkoa wa Singida, then Manyara, Dodoma, hii ndio inayofuatia.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu tulivyofika tani milioni 1.1, zaidi ya 50% ya hiyo alizeti ilitoka mkoa wa Singida. Sasa ili tuweze kufikia huko, serikali imeamua kufanya nini? Moja, tumewekeza kwenye utafiti ili tuanze kuzalisha mbegu za kutosha na zenye sifa, kwa sababu kuwa na mbegu tu sio sahihi, ni mbegu yenye sifa na za kwetu wenyewe. Kwa hiyo tunafanya jitihada kwenye alizeti kuhakikisha kwamba tunaweza kujitosheleza kwa idadi ya mafuta na tutaruhusu export. Kama mtakumbuka 22 23 ndio tuliliweka zao la alizeti kama zao la mkakati, na tumejiwekea lengo kufikia metric tons milioni 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mwaka wa fedha wa 26 27.
Okay.
Tunataka tufike metric tons milioni 3 za alizeti. Matokeo tuliyoyapata hapa katikati ya mwaka mmoja huu miwili yametustua sisi wenyewe kwamba hatukutaraji jump ya kutoka tani 400,000 mpaka kufika 1.1 million. Sasa tumekumbana kidogo na shida. Serikali imeendelea kusambaza mbegu za ruzuku kwa wakulima, tunawapelekea wakulima mbegu at a discounted rate kwa ajili ya kuhakikisha tunahamasisha uzalishaji. Na sasa hivi mwaka huu wa fedha tuta review sheria ya fedha, ya kodi ya import duty ya mafuta ya kula ili kidogo mafuta yanayotoka nje tuyaongezee kodi kwa kidogo kidogo bila kuathiri mlaji.
Kidogo kidogo. Ah.
Wakati huo tunaongeza uzalishaji wa ndani, na wakati huo viwanda vya ndani viwe vina uhakika wa soko, na tunataka kutumia mfumo wa gap kwamba tutaruhusu kinachoingia kutoka nje pale ambapo kile cha ndani kimekuwa exhausted. Kwa hiyo tunatengeneza hiyo structure kwenye mafuta ya kula na kwenye ngano.
Player muhimu sana ni mkulima.
Yes.
Na anatakiwa afanye nini?
Cha kwanza, wakulima wetu wa Tanzania sio wavivu. Yaani hilo ni jambo la msingi sana kueleweka. Mkulima anachotakiwa yeye ni kuhakikisha anafata zile taratibu bora za kilimo, lakini kuongeza tija, kufanya nini na kupunguza gharama za uzalishaji, jambo ambalo serikali sasa imeanza kufanya. Kwenye kupunguza gharama za uzalishaji, tunampa mbegu kwa bei ya chini, tunampa ruzuku ya mbolea kwa bei ya chini, na sasa hivi mtaona kwenye budget mwaka huu unaokuja tuta launch kitu kipya kabisa, mechanization center. Unajua nchi yetu kwa muda mrefu tunazungumzia wakulima wawe na matrekta. Wewe huhitaji kuwa na mnara, umenielewa Masudi? Hapo una simu. Wewe unachohitaji ni mawasiliano, hauhitaji kuwa na mnara.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima kila mkulima amiliki trekta nchi hii, kwa sababu kummilikisha trekta mkulima mwenye eka 2 ni kumbebesha mzigo wa deni ambao sio na sababu.
Mzigo sawa sawa, yes.
Kwa hiyo tunaanzisha mechanization centers vijijini ambazo serikali inanunua matrekta. Mheshimiwa Rais tulienda ziara India na tumecommit program ya 7 years ya kuhakikisha tuna trekta 10,000 katika nchi yetu.
Eneo la wataalam?
Yes, wataalam tunao. Tumewekeza sana kwenye extension officers. Sasa hivi mmeona eneo la maafisa ugani lilikuwa neglected kwa muda mrefu sana. Rais Samia alivyoingia madarakani, tunamshukuru, tumeingiza nguvu kubwa sana kwa maafisa ugani kuwapatia vitendea kazi. Sasa hizi tumegawa vipima afya ya udongo na sasa hivi tuna online portal Masudi, ukitaka leo unaweza ukaingia ukaona mkulima aliyepimiwa afya jana ya udongo. Tumeanza saizi kama miezi 3, tumegawa vipima afya kwenye ngazi za wilaya. Kwa hiyo
Kwa sasa hivi hatutegemei, sio wote tunakimbilia Sokoine.
You don't need to do that. Basic information unazipata kwamba ardhi hii ina upungufu wa nutrients gani, inahitaji mbolea gani, unadhani kwamba zao unalolima ni sahihi kwenye ardhi ulionayo. Hizi information zote sasa tunatumia mashine tulizozipeleka katika ngazi za halmashauri ambazo wanaenda kuwapimia maafisa kilimo, maafisa kilimo wanaenda kuwapimia wakulima for free.
Wakulima. Nini kinakutisha? Nini kinakuogopesha kwenye eneo la alizeti? Kama vile una wasiwasi eneo gani?
Na wasiwasi wa jambo moja tu, unajua mkulima, hakuna mtu intelligent kama mkulima.
Na mwenye subra.
Yes, na mwenye subira. Yeah. Kwa sababu we Masudi, nakumbuka ulifanya utundu ukatengeneza gari.
Ndio.
Hata Lisipolipa leo bado utaendelea kuwa kuli. Mkulima ngoma isipomlipa msimu huu, msimu ujao halimi, analima kitu kingine. Sijui umenielewa, lakini kwa sababu yale ndio maisha yake, hataki kuteka additional risk.
Ni sawa.
Yaani mwaka huu asipopata mapato yanayomfaa, mwaka kesho anaweza asililime lile zao.
Inatakiwa iweje?
Inachotakiwa ni kumtengenezea mazingira ya kumfanya understand kwamba hii ni biashara, mwaka huu unaweza ukapata bei ya chini, mwaka kesho bei itakuwa juu na vitu vya namna hiyo. Lakini mkulima shifting kutoka kuzalisha crop moja tena haya mazao ya msimu, anaweza akaliacha tu akaamua kulima kitu kingine, akasema ah, nitalima karanga.
Hiyo inakutisha.
Hiyo ndio moja ya tishio nililonalo, kwa sababu na mimi kama waziri wa kilimo ninawaelewa sana, kwa sababu kipato cha mkulima ni mara moja kwa mwaka kwa hali yetu ya mazingira ya kutegemea mvua.
Ya kutegemea mvua.
Sasa ndio maana tunafanya jitihada kubwa sasa hivi kuja na program mbalimbali za kutransform kilimo chetu kwenda kwenye mifumo ya umwagiliaji.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.